CMB Bright TV tunaendelea na sehemu ya 25 juu ya simulizi ya maisha ya kijana Yamungu, kijana wa Kitanzania, msanii ambaye amepitia misukosuko ambayo inasikitisha sana juu ya maisha yake. Hii ni sehemu ya 25. Kwa hiyo baada sasa ya kuwa unapanda daladala, kitu gani ambacho wewe ulikuwa unakiona sasa baada tayari ushakuwa star, unapanda sasa daladala, wewe ulikuwa unachukuliaje hilo swala?
Kiukweli katika stress ambazo nimekumbana nazo kubwa kwangu, hiyo ndio ilikuwa stress ya kwanza, yani ya mtu kujikuta uko kwenye maisha mengine afu unarudishwa from nowhere. Kwa sababu hata kwenye daladala mtu unakuta amekukazia macho, ana tayari anajua huyu ni fulani, lakini anakufananisha, lakini haamini kwamba kwa nini tuko naye kwenye daladala. Hicho ndio kitu ambacho kilikuwa kina ni affect sana.
Watu wanakushangaa, kila mtu anakuangalia sasa.
Yes. Waliokuwa wanashindwa kujizuia, mtu anakufuata anambia, wewe si Yamungu wewe. Hali fulani nikaa inazidi kuniumiza mimi mwenyewe kama mimi. Kwa hiyo ilifikia wakati lile swala baada ya kuona limekuwa vile, naambia mimi nilikuwa nakataa. Mtu akiniambia ni Yamungu, naambia hamna. Yaani najifanya sasa wewe Yamungu mwenyewe ni nani? Unaona? Kwa hiyo ikafikia wakati nikazoea ile hali kwamba mtu akiniuliza chochote kuhusiana na mimi, naambia sio mimi, labda tunafanana tu mshikaji. Mimi Yamungu simjui afu sio mimi. Kuta tayari mtu anaingia YouTube pale, unajua mwingine anaamua kuingia YouTube muda huo anafungua video.
Akiangalia sura mbona ndo huyu.
Yes, akiangalia sura, mbona ndo huyu huyu. Unaona, na muda wote unajua kama mfano kama hii pete nilikuwa ninayo muda mrefu. Kwa mtu akiangalia pete hata kwenye video na nini, umkwepi.
Anajua kabisa huyu ila anakataa sasa.
Unaona? Yes. Kwa ile hali ikazidi kuniaffect sana, afu pale mtaani pia nilipokuwa naishi, toka tu kidogo nikiingia dukani, watu wananikazia macho, wananigeuzia shingo mpaka napoishia.
Watu wanaanza kushangaa.
Kwa kile kitu kikani affect kwa asilimia kubwa sana, nikaishi katika maisha fulani ambayo kiukweli kama sikuingia kwenye vilevi kwa kipindi kile basi. Kwa hiyo nashukuru Mungu kipindi kile nikaendelea kusurvive jamaa, lakini akazidi kunikea sana, lakini akatambua kwamba nipo kwenye nafasi gani. Kwa hiyo kuna muda mwingine alikuwa aniruhusu mimi kutoka. Anaenda anapambana huko, analeta kinachopatikana tunakula, anapambana, yani hivyo. Akaa hata kama ikitokea kuna swala la kutoka, basi sisi tunatoka night. Lakini nikamwambia mwisho wa siku haya maisha inabidi niyakubali. Hakuna namna. Kwa hiyo mwisho wa siku nikapata nafasi ya kwenda kwa Barnaba, nikamwelezea ile situation, akaniambia serious umerudi kwenye maisha yako? Nikamwambia eh, kule nyumbani ulikokuwa unaishi imekuwa kwaje? Nikamwambia bwana kilichotokea ni 1 2 3. Akaniambia lakini hakuna, hata kama mtu alikuwa anakusupport haitakiwi afanye hivyo, kwa nini? Nikamwambia ndio hivyo, ishatokea hivyo. Kwa hiyo Barnaba kile kitu kikamuumiza. Nakumbuka kuna siku alinipa kama shilingi 50,000 hivi. Ile siku nimeenda kwake. Kanipa, akaniambia basi katumie tumie afu tutaona huko baadaye inakuwa kwaje. Akaniambia mimi nisingeshindwa kukusupport. Unaona? Lakini wewe mwenyewe unafahamu maisha hapo, kwa sababu yeye alikuwa anajua kabisa mimi napafahamu pale, nimeishi kama family muda wote, kwa hiyo ndio kama nyumbani. Akaniambia unafahamu situation ya hapa. Kuna watu wengi wananisikilizia. Kwa hiyo mimi nikija nikikuweka tena hapo uanze kusikilizia kwenye hao watu wako nyuma, sio nafasi yako.
Oh.
Otherwise itokee mtu atake kukusupport nione kwamba ana nguvu, ndio naweza nika force kwamba ufanye chochote.
Sawa sawa.
Yes. Kwa hiyo ikaenda hivyo, mwisho wa siku nikaa nimepata connection ya management. Yes, pale Ngatale Music wakaniita, tukakubaliana tupange namna ya kuweza kufanya kazi. Kwa nakumbuka hiyo siku mimi nimepiga, unajua zile picha picha za studio na nini, kwa yule boss wa pale akawa ameposti. Akaposti, akaongelea tu kwamba karibu sana kijana 1 2 3 hivyo, unaona. Yes.
Na je, wakati sasa mnaingia kwenye mikataba uliwashirikisha kwamba mimi nadaiwa sasa nirudishe hela watu?
Ya mimi nilichoambia sikutaka kusaini mikataba ya wino moja kwa moja. Niambia kama unahitaji kunisupport, unisupport kifamilia kutokana na situation niliyokuwa nayo kwamba ile brand yangu isishuke. Kwa hiyo tulikubaliana tu kwamba wao ni support kama family. Kwa sababu mtu nilikuwa nategemea kwamba video naweza nikafanya hata kwa director wangu wa EX. Yes, japokuwa kipindi hicho pia wa EX tulikuwa hatupo naye sawa, kwa sababu watu waliniingiza kwenye jirasi ya kuamini kwamba yule ndo alikuwa chachu kwangu. Kwa nikajikuta watu ambao waliniaminisha kabisa kwamba YX ndio chanzo cha kunigombanisha na bosi wangu. Na kweli nikajikuta muda ule sikutaka kufanya naye mawasiliano yoyote. Lakini mwisho wa siku nilipokuja kugundua kwamba YX sio tatizo, afu kwa nini alikuwa ananisupport, ananipambania, anafanya vitu ambavyo mpaka mimi mwenyewe siwezi kuvitarajia, anapambana, ananitafutia huku, anaingia huku. Kwa nini yeye leo aje kufanya hiki? Nikaona no. Nikarudi nikamwambia bro, naomba unisamehe, nikaomba msamaha. Akaniambia sawa, kama umegundua hicho kitu safi sana, mimi tutaendelea kuishi fresh. Hata ikitokea lolote tutasapotiana. Kwa hiyo nikaendelea kujiwekea imani kwamba hata nikifanya kazi yote naweza nikampelekea YX akanifanyia, na kweli tukaendelea kuishi kama family, ikawa ni hivyo.
Sawa.
Kwa zile picha zilivyokuja kupostiwa, yule madam kule akawa ameona.
Ile wa nani wa Uingereza sasa ehe.
Yes, alivyoona akawa ametafuta mawasiliano moja kwa moja, sijui alikuta kwenye Instagram pale, akampromoshia simu yule boss wa Katele Music.
Mm. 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 Na akampigia sasa akakutafuta wewe.
Yes, akaambia yes, akamtisha kwanza, akaambia sikia, nakwambia unamjua ametokea wapi?
Mm. Mm.
Akaambia nani? Akaambia Yamungu.
Mm.
Unamposti kama nani wewe? Unaona? Kwa nini? Kwa bila ridhaa yangu.
Mm.
Umemwambia amekwambia kuhusiana na mimi.
Mm.
Kwa akamtisha sana kumwambia namna gani ambavyo mimi jinsi gani ambavyo ameweza kunipambania.
Mm.
Akamwambia ni kama unataka kumsupport, mimi sikatai mtu amsupport.
Mm. Mm.
Ila kama uko tayari mimi kunilipa gharama ambazo mimi ninazihitaji kwa ajili ya huyo mtu, nitakupa go ahead uendelee kumpambania.
Mm. Mm. Mm.
Kwa kile kitu kikamuaffect yule boss, alichofanya ya kujibu chochote.
Mm. Mm.
Aliingia kwenye Instagram yake akafuta, akamaliza kukausha tu, hakufanya chochote.
Mm. Na alikutafuta?
Hakunitafuta mimi muda huo, na mimi muda huo nilikuwa najiwekea imani kwamba tayari nimepata mtu wa kufanya wa kunisupport.
Mm. Mm. Kushika mkono. Mm.
Kwa hiyo siku nimeenda kule kama kurekodi, kwa sababu nilikuwa nimeshapewa go ahead ya kurekodi muda wote.
Mm. Mm.
Nafika pale bahati nzuri nikamkuta, ndo akaniambia kilichotokea, aisee, kikazidi kuniaffect zaidi.
Mm.
Nikasema sasa kama mtu kashasema anisupport, kwa nini asiache mtu aendelee kunisupport?
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo vita ikaendelea kuwa kubwa, nashukuru Mungu tena. Kipindi hicho hicho ndani ya miezi hiyo hiyo, yes, kuna madam pia kama amenitafuta kutoka Dubai.
Mm. Mm.
Lakini alinitafuta kupitia Barnaba.
Mm.
Yes, alinitafuta kupitia Barnaba sababu sijui alikuwa ananifuatilia kwa namna gani, ile alikuwa anajua mimi ni mdogo wake na Barnaba.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kama amemtafuta Barnaba, alimtafuta Barnaba.
Mm.
Yes, Barnaba ikabidi Barnaba mimi anipigie simu.
Mm.
Alinipigia simu akaniambia kuna hiki na kuna mtu alikuwa kama anakuulizia, lakini sina imani naye. Unajua mambo tayari mimi siamini kwa sababu mnakutana na watu ambao wanawasupport tu from nowhere tu, hata hamjali kwamba masuala ya mikataba na nini.
Mm. Mm. Mm.
Kwa yule mtu alikuwa na ratiba ya kusafiri kuja huku.
Kutoka Dubai kuja Tanzania.
Yes.
Ehe.
Ikabidi sasa aunganishe tukio na hilo jambo ambalo yeye alikuwa ameplan kuja kunisupport mimi.
Mm. Mm.
Kwa akawa amesafiri, alipofika huku kwa sababu alikuwa na mawasiliano na mimi.
Mm.
Kwa hiyo akawa amemtafuta Barnaba.
Mm.
Alipomtafuta Barnaba ndo akawa amekutana na Barnaba, akaenda ofisini kwake pale. Wakakutana, mwisho wa siku katika kupiga story Barnaba akaendelea kumchimba sana, akaambia basi sawa, huyu ni mdogo wangu, mimi naishi naye hapa.
Mm.
Barnaba alichofanya akanitumia message. Muda ule alikuwa anazungumza naye, akaniambia kwamba kuna moja, kuna mbili, kuna tatu.
Mm.
Mimi nitakapokuita hapa respect kama kweli mdogo wangu.
Mm. Mm.
Kwa mwisho wa siku Barnaba akaniambia wewe chukua pikipiki popote ulipo njoo, kuna sister hapa kaja hapa.
Mm.
Nikafunga safari mpaka kwa Barnaba, tukafika pale, tukakaa tukazungumza, kikawekwa kikao pale.
Mm.
Yule madam kweli alikuwa na mpango wa kunisupport kweli.
Mm. Mm.
Yaani taratibu alizopewa na Barnaba yeye akawa amekubali kwamba kwa sababu aliniambia kwamba huyu bwana kuna hatua tayari kidogo kashafanyaje?
Mm. Kafika.
Kashaifikia. Kwa kama unataka kumsupport kuna masuala ya maradhi, kuna usafiri, kuna nini, vitu vidogo vidogo lazima viwepo.
Mm. Mm. Mahitaji yake yale.
Mahitaji yake muhimu kwamba ikitokea chochote aweze kufanya.
Mm.
Yule madam akasema it's okay.
Mm. Mm.
Wakaitwa watu wa design logo pale, wakapitisha mpaka jina la hiyo nanili kama entertainment, tukakubaliana pale ili tuanze kufanya kazi rasmi.
Mm. Mm. Mm.
Kwa sababu muda ule mimi nilikuwa nalilia kwanza nipate mtu kwanza kunisupport. Sikutaka kuwaza nyuma kwamba kumenitokea nini.
Mm. Mm.
Nilikuwa nawaza tu nipate mtu kwanza kunisupport and then mimi nitajua kwamba hili swala lingine nitalimaliza vipi.
Mm. Mm.
Yes. Kwa hiyo kilichofanyika pale tumemaliza, japokuwa process ilikuwa ndefu kuandaa kile kitu, kila kitu, Barnaba ikabidi aombwe kwamba kwenda kufuatilia masuala ya BASATA akiba na vibali vya ile management kama mpya.
Mm. Mm. Mm.
Akasema hili swala mimi ndani ya siku kama tatu nitakuwa nimelikamilisha.
Nimeikamilisha.
Akasema basi sawa, itakapokamilika mimi nitakuja tukae chini tuangalie anaishi vipi huyu, ana survive vipi, tuanze kufanya kazi.
Mm. Mm. Mm.
Unaona? Kaambia basi sawa, akaambia basi sawa, lakini hata kama tutatokea chochote itabidi atakuwa kwenye mikono yangu mimi, chochote kitakachotokea itabidi ibakie hivyo.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo tukamaliza pale, tukapiga piga tena picha vile vile kama kawaida, unaona.
Mm.
Kwa hiyo Barnaba kutokana na kuwa anafahamu situation ya vitu vingi nilikuwa napenda kumshirikisha.
Mm.
Yeye ndo kwa mara ya kwanza siku hiyo sikufichi, pamoja na kwamba nilikuwa nafanya kazi na Barnaba, hakuwahi kuile kunisupport, kunipost, kufanya hivi.
Mm. Mm.
Lakini kwa mara ya kwanza ndo akapost picha kwangu mimi, yes.
Mm.
Akapost akaandika ujumbe mzito sana pale, yes.
Mm.
Kile kitu pia madam pia akawa ameona tena kwa mara nyingine.
Na Barnaba ni mtu mkubwa.
Yes, mtu mkubwa. Kwa alivyoona, kwa sababu nilikuwa nawasiliana na Barnaba kipindi kile tunafanya kazi ile moment na nini.
Mm. Mm.
Kwa hiyo akawa amemtafuta kupitia njia ya WhatsApp, akamtumia voice note ndefu sana.
Alimtumia Barnaba.
Yes, hiyo voice mpaka sasa hivi imehifadhiwa, ipo, haijawahi kufutwa.
Mm. Ipo, haijawahi kufutwa.
Kwa mwisho wa siku Barnaba akazidi kumind, akasema ah, YAMUNGU sasa msema mtu madam ameachana naye inakuwaje?
Sasa inakuwaje mbona ana complain hivi ya?
Kwa nini ana complain hivi? Barnaba ni mtu wa kupaniki chap. Akawa amenipigia simu, nikaa nimeenda pale, akaniambia, akafoka sana. Kwa hiyo sasa yule kanichukulia tayari kama mdogo wake. Kwa nini unafanya hivi vitu? Unatokea mtu wa kusupport, kumbe nataka mambo mawili kwa wakati mmoja. Nikamwambia bro, huyo madam kashaongea moja mbili tatu. Nikaanza kumsikilizisha voice note zote za yeye kunikataa moja kwa moja.
Za nyuma sasa ya.
Akazidi kuchanganyikiwa, unaona.
Na tayari kashaanza kukuelewa sasa ehe.
Yes. Mwisho wa siku Barnaba hakuwa na namna. Ila alichokifanya yeye alimtafuta yule madam akasema, bwana kadogo, bado kuna changamoto hii na hii na hii na hii. Yule madam akaona basi, hakutaka kujibu chochote. Yule madam alisafiriki kimya kimya mpaka wa leo hatuja kujua kwamba ilikuwa kuwaje wala cha nini. Kwa mwisho wa siku ile hali imeenda vile, ndo hiyo siku nakumbuka akaunti yangu nikakuta imehakiwa ya Instagram. Yes.
Na aliyo haki ni nani au hukumfahamu?
Hatukumfahamu kwa sababu tulijaribu kufight sana ili niweze kujua kwamba changamoto gani.
Mtazamaji wa CMB Bright TV, tunaendelea na simulizi nzito juu ya maisha ya kijana YAMUNGU. Tumeona YAMUNGU anaweza kupata supported na msanii mkubwa ambaye anafahamika kwa jina la Barnaba Classic, lakini bosi wake anafanikiwa kuwa na mawasiliano na Barnaba, anajaribu kumtumia voice note nyingi sana za complain, lakini sasa jambo lile lilimfanya Barnaba aweze kupanic na kumuita YAMUNGU na kumuelezea 1 2 3, na YAMUNGU akamwambia, bwana, mimi huyu mtu mwanzoni aliniambia hichi na hichi, umeona. Lakini sasa kwa upande wa pili tunaona sasa akaunti ya YAMUNGU inakuwa hacked, au kwa Kiswahili fasaha tunaweza kusema kwamba akaunti yake ilidukuliwa. Ni nini ambacho kiliendelea baada ya hapo? Usikose sehemu ya 26, mwendelezo wa simulizi hii ndefu sana juu ya maisha ya kijana YAMUNGU. Jina langu mimi naitwa Robert C. Endelea kuwa nasi CMB Bright TV.
Ofa, ofa, ofa! IVT Victory Company Limited tunakubusti kwa ofa isiyotoboa mfuko wako kama ifuatavyo. Tuna audio records, tunafanya audio mbalimbali. Pia tuna video production, tunafanya video zenye ubora wa kimataifa kama vile muziki, movie, kitchen party, birthday, send off, harusi na matukio mbalimbali. Pia tunafanya editing za aina zote. Tunao wataalam wenye ubobezi wa hali ya juu. IVT Victory Company Limited tunapatikana nchini Tanzania, jijini Dar es Salaam. Wasiliana nasi kupitia nambari jumlisha 255718023191 au kwa barua pepe internationalvictoryoftalent@gmail.com. Nyote mnakaribishwa.